Kwanza huu ni msiba mkubwa sana. Personally niseme binafsi mimi, kwa sababu mimi ni moja ya kijana ambaye nashukuru Mungu kwa kupata fursa kwa kipindi kifupi ambacho Mheshimiwa Membe alijiunga ndani ya chama chetu. Ni moja ya kijana nikiwa nikiongoza vijana nchi nzima, alikuwa anawapenda sana vijana ndani ya chama chetu na alitokea kunipenda sana mimi na akanichukulia mimi kama mwanae wa kumlea, na akiwepo ndani ya chama aliendelea kutupenda vijana ndani ya chama, akitusihi, akitupa masomo namna gani ya kufanya siasa, namna gani ya kuwa kiongozi mzuri, namna gani ya kustahimili mikiki mikiki. Lakini hata alivyoondoka ndani ya chama chetu, bado mimi aliendelea kunilea kama mwanae. Mimi ninao uwezo wa kwenda kwa mzee muda wowote bila kuuliza upo nyumbani ama haupo, na nikapata fursa nikazungumza naye, nikajadiliana naye, akanishauri. Ninao fursa kumpigia simu mzee muda wowote ule. Na ilifikia kipindi mimi naondoka Dar es Salaam naenda Rondo kule kwake kule, nakaa siku 4 siku 5, naenda naye kuwinda mawindoni kule, kuna ranchi kubwa kwenda kuwinda, kuna maporomoko, na kuja tunakaa tunazungumza, ananipa vitabu, ananisihi namna gani kuwa kiongozi. Na ilifikia wakati nikiwa na changamoto zangu binafsi zile ambazo zinanifanya nisiamue nifanye nini, nilikuwa namkimbilia yeye. Kwa hiyo kwa ubinafsi naweza nikasema nimepoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, nimepoteza mlezi muhimu sana kwenye maisha yangu, na naweza nikasema ni msiba mkubwa sana kwangu, kwetu, wanachama na vijana wengi ambao wamepata fursa kupita kwenye mikono yake. Naweza sema jambo moja tu kwamba Mheshimiwa Membe alikuwa ni kitabu, alikuwa ni mzee anajua mambo mengi sana. Mimi ni miongoni mwa kijana ambaye nilipata fursa ya kusoma kurasa chache katika kitabu ambacho ni Mheshimiwa Membe. Nilipata fursa ya kufahamu mambo ambaye anayajua, kunisafirishia mimi na kunipa mimi kuyaelewa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu alinijalia kupita katika mkono wake kama kulelewa kama kijana wake, na ameweza kunifanya mpaka kunikabidhisha kwenye familia. Leo hii mimi nikienda kwa Membe naangaliwa kama kijana ndani ya familia. Dada Sesi, wakina ndugu yetu Dennis, wakina Richard, mama yangu yule, namna ambavyo nilikuwa kwenye familia ni kama kijana wake. Nikiwa Kigoma naambiwa utuletee dagaa, nabeba dagaa napeleka nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi ni msiba mkubwa sana, kwetu sisi ni msiba mkubwa. Tumepoteza kiongozi mashuhuri, kiongozi imara. Kwa kweli ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa ni kumwombea mema kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampokee, amlaze mahali pema. Hilo ndio jambo la msingi la kuzungumza.
Pole sana bwana.
Nashukuru, asante.
Asante. Kwanza salamu za chama chetu zimekwisha wasilishwa na kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Kabwe, na sitokuwa na la kuongeza kwa niaba ya chama, lakini kama unavyofahamu siasa ni maisha, na tunavyokuwa kwenye vyama vya siasa si tu tunajenga viongozi wenzetu na wanachama wenzetu, lakini pia tunajenga ndugu zetu. Kwa hiyo ninaweza kusema pasi shaka kwamba ndugu Membe mimi alikuwa ni ndugu yangu. Tukionana si habari ya katibu mkuu wa chama peke yake na aliyekuwa mgombea wetu wa urais na mshauri mkuu wa chama, bali ni salamu za ndugu. Aliniita mimi mara zote Che Bwanado, lugha ya nyumbani ikiwa inamaanisha bwana mkubwa Ado, na mimi nilimuita Wakumuzi. Naweza kusema kwamba mchakato wa kumleta Membe ACT na mambo yote yalivyoendelea, ukimwacha kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, ndani ya ACT Wazalendo pengine mimi nilikuwa ni mtu wa pili ambaye alishiriki kwa karibu zaidi katika mchakato wote huo. Mimi ndo niliongoza ujumbe wa mwanzo kwa niaba ya chama baada ya jitihada nyingi kufanywa na kiongozi wa chama kwenda kufanya mazungumzo na ndugu Bernard Membe Kisha baadaye makundi mengine kwenye chama yakafuatia. Na katika nyakati zote, nyakati za furaha na huzuni, nilikuwa na mawasiliano ya karibu sana na ndugu Bernard Membe. Na kama alivyosema kiongozi wa chama chetu, funzo kubwa ukiacha mengi yaliyosemwa ni namna ya kumeneji kutofautiana katika vyama vya siasa. Ndugu Membe alipoondoka, licha ya kumwandikia kiongozi wa chama barua, aliniita kama katibu mkuu na kama mdogo wake kujenga hoja ya kwa nini anaona yeye aondoke. Lakini alitoa ahadi mbili kwangu na mpaka umauti unamkuta amezitekeleza. Ahadi ya kwanza alisema hata mshawishi hata mtu mmoja katika wafuasi wake, ikiwemo alitumia maneno hata mke wangu sitomshawishi kwa sababu mimi ninaondoka ili na wao waondoke, kuleta taharuki kama ilivyozoeleka kwamba ukiondoka unaondoka na wafuasi wako wote, kuleta taharuki katika taasisi ambayo ulikuwa nayo kabla. Ndugu Membe, kwa kumbukumbu nilizonazo na kwa mawasiliano ambayo ninayo na watu wake wa karibu, hakufanya hilo. Lakini la pili alituahidi, na ndugu Zitto amesema leo, hatafungua mdomo wake kuisema ACT Wazalendo kwa mabaya, kwa sababu anaona kwamba ameishi vizuri na wana ACT. Kilichotokea ni kupishana kifikra, na anataka kujenga precedence, wanaita wazungu, kuweka kumbukumbu kwamba unaweza ukatofautiana na wenzako lakini bado ukabaki kuwa ni ndugu zako, ni rafiki zako. Membe hakufungua mdomo, na sisi tumejitahidi kadiri ya uwezo mara zote tulipohojiwa na vyombo vya habari wakitutaka tueleze kiini cha kupishana na mtafaruku, tulisimama imara kwamba Membe alituheshimu na sisi tutaendelea kumuheshimu. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri kwenye safari yake, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema. Sisi ambao tunaendeleza kijiti hiki cha harakati za kisiasa tuna mengi ya kujifunza. Kiniambia maisha yangu ya kibinafsi kama kiongozi, ninaweza kusema na nimeandika kwenye kitabu chake cha kumbukumbu, mimi nilikuwa mwanasiasa, kiongozi wa kisiasa wa nafasi ya juu, lakini tafsiri halisi ya siasa, jinsi deep state na mifumo ya nchi inavyofanya kazi, na kiongozi wa kaliba yangu anapaswa kuwa na nyongeza ya namna gani katika mahusiano na
Ndugu waombolezaji, kama nilivyotangaza awali, anayeingia hivi sasa kwenye jukwaa letu, Rais mstaafu, naomba tusimame kwa wale ambao wamekaa, tukiacha jukwaa kuu, ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya nne ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
nguvu mbalimbali, mamlaka mbalimbali zinafanya kazi. Kwa kweli darasa hilo nimelipata kupitia ndugu Bernard Camillus Membe.
Na bahati mbaya alikuwa safari nje ya Tanzania wakati tunampoteza Mheshimiwa Bernard Camillus Membe.
Kwa hiyo ujio wake umetutransform sisi viongozi, umetupa maturity kwa wale ambao hatukuwa na huo ukomavu wa kujua jinsi ya kufanya mambo ukiacha hizi siasa za kawaida za majukwaa.
Hata hivyo, ametulia na anaondoka moja kwa moja uwanja wa ndege kuja kujiunga nasi, kuja kutoa heshima zake za mwisho. Kwa hiyo naomba subra kwa wale wakae jukwaa, maombolezo, tukimaliza pamoja na kwenye jukwaa kuu na wale walioambatana nao.
Kwa hiyo ni mwalimu wetu pia alikuwa na ametengeneza ukomavu wa kiongozi, naamini sio kwangu peke yangu, kwa watu wengine wengi tu. Asante sana. Naam.